Ni Mungu wako, ho mtu sisi hatumwichi tena mtu, tunachitaje? Sanamu lako. Mwanadamu unayemwabudu wewe tayari kulingamana na lugha sema kwamba kwa hilo sasa sanamu, waliabudu sanamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitahadharisha hili. Sasa ikiwa Mtume kalitahadharisha na ni babu yao kina fulani, wajukuu za Mtume huwa wa kusimama kisampuli gani jamaa? Wajukuu huwa ni wa kusimama kinamna gani? Wajukuu huwa ni wa kusimama kupona ya kwamba ni lazima lisimame lile lile alilolisimamia babu yetu. Leo babu mpaka hufa hutahadharisha hili, wajukuu wakawa ndio wako mbele mbele na mavazi makubwa makubwa. Watu huchukia makaburi, watu husononeka katika makaburi, watu wamepiga makamama na kuyakambatia makaburi, wengine wamechia vichwa hasa katika makaburi. Na wajukuu hivi shekhe waonekana wawatazama, hawawezi kumwambia irfa rasak ittaqillah, inua kichwa chako mche Mola wako, huko nkushiriki. Kisha mwataka kunambia jamani, wanazuoni hawa wataka kunambia hawajui kwamba kwa kulisujudia kaburi ni haramu? Hivi hawaelewi wa jamaa kwamba kuwa ni haramu mtu kulisujudia kaburi? Hawaelewi kwamba kuwa kutukua ntanga tu katika kaburi mambo ya haramu, mambo ya ushirikina, na wakawa wamesimama mbali ya mangoma ambao yako ndani katika ziara kama hiyo. Si kwamba kuwa hawaelewi, waelewa, lakini vyovyote itakavyokuwa, jueni ya kwamba nyinyi sikutuapiza mpaka mkitupigia rakateni kwa hizi khutba ambazo zaendelea. Nyinyi ni masul amama rabbil alamin. Billahi, mwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini kunyamazia ushirikina? Kwa nini kuwaacha watu wanyenyekea makaburi na nyinyi mumesimama hapo hamkusema kitu chochote? Kwa hivyo wajukuze Mtume, fanyeni mpango sasa muondoshele mbali shirki kama hizi, kwa sababu ni aibu kuonekana babu wasia aliotoa huvundwa na wajukuu wenyewe. Mumeuvunda wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mumefanya kampeni kubwa sana kwa wale ambao hawana sehemu ya elimu, mkenda mkawaokota kabisa, wakaona kheri yote kila ya kheri ni mtu kulinyenyekea kaburi. Ndipo akajasiri shekhe mmoja, ndugu zangu katika imani, kusema hivi, Bilali radhiallahu anhu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, alipenya akangia kwenye rumu ya Bibi Aisha. Baada dhalika akagaagaa katika kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillah ya Sheikh, mche Mwenyezi Mungu, ogopa Mola wako kuwa utasimama amama Rabbil Alamin. Bilali yule alopendwa na Mtume na alompenda Mtume, alokuwa na hishma, tena masahaba zote walikuwa na hishma ya juu ya bibi za Mtume. Huyo Bibi Aisha ni kabisa. Soma tarehe ya Aisha, wakishikana masahaba kwenye tatizo la kidini, wakienda kwa Bibi Aisha kutaka fatwa, wanapewa fatwa min warai hijab. Aisha radhiallahu anha akawapa fatwa na watu wamesimama kwa adabu kabisa. Leo Bilali huyu ati amngoje Mtume mpaka kuzikwa, baada ya kuzikwa ndiye atoke iguu mwanda iguu pili mpaka kwenye rumu ya Bibi Aisha radhiallahu anha, tena aingie kwenye rumu ya Aisha ambapo ndipo penye kaburi la Mtume. Kisha badala ya kusimama kutia dua, yeye agaegae. Kugaagaa jua yeye huyu shekhe alosema hivyo bwana, kugaagaa mimi ninavyofahamu kama punda anavooga. Kuoga kwa punda ndiko kugaagaa. Kwa hivyo angalia kwanza jinsi alivyomfanya Bilal. Alilipanda lile kaburi la Mtume, sasa akahuoga kama hurusha misheke huko akirushia misheke sampuli. Bilali juu ya kabri la nani? Kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina maana aliivunda ile hadi, yani kama alikosa nidhamu huyu Bilali kwa kumuona Mtume sasa hako kuweza kuingia kwenye rumu ya bibi yake kisha kwenda kufanya mambo kama haya. Shekhe wewe nena maneno kama haya, na watu wakaamini ya kwamba kwa kweli Bilali alifanya hivyo. Bilali hakufanya hivyo. Kugagaa huku nkinaya kwamba kwa sisi tufanye hivyo, huku Bilali sisi humbandika tu ili muone kwamba kuwa tuna asili. Bilali hana kishaa kana venye vishaa. Bilali alikuwa itakidi kwamba kuwa Mwenyezi Mungu wake ni mmoja na haki ya Mungu.
Kama ingekuwa Bilali itikadi zake ni hizo, zingedhihiri kwa kwanza kwake kusilimu kwake, wakati alipokuwa hupewa vinganga kweli kweli, angaliona na kujua kwamba ndanini mimi kupata usumbufu huu na Mtume Muhammad bado uko hai. Angelimwambia ya Muhammad, ghauthi ya Muhammad, usaidizi ya Muhammad, nataka usaidizi kwako Muhammad, niokoe. Lakini halikusikika hilo, lilisikika neno la tauhid. Kila anapoadhibishwa Bilali kasemaje? Ahad, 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 ahad. Hiyo ndiyo tauhid. Leo ati mtu huu muwahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa ende akaingie rumu ya Bibi Aisha, ende akagaegae. Hakuna masala kama hayo, ni masala ya kubandika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hili soko la kuabudu makaburi lipate kufana zaidi, kwa kuwa manahudha ni mashekhe na manahudha ni wale ambao kwamba wao ndio wenye funguo ya mabanda hayo yalojengwa makaburi hayo. Hakuna. Kisha kitu chengine kiovu mno ni kwa kuwa baada ya ushirikina huu mashekhe wakawa pia wamehudhuria. Sikilizeni ndugu zangu katika imani, pahala pa munkar, kusaidia munkar kwa njia yoyote ambayo hungia katika maana ya usaidizi, ndivyo sivyo? Na sisi tumeambiwa wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wewe waambiwa pahala watu hufanya maasia, wewe ukasimama tu. Ukitaka fatwa kwa yoyote mukhlis, takwambia wewe kusimama kwako pia umesaidia. Kwa nini? Kwa nini usimame pahala ambapo pana maasi? Kwa hivyo ilikuwa unawashajiisha. Kwa hivyo ina maana hata wenye kuabudu makaburi, mashekhe waliosimama, ile ni dalili ya kushajiisha ibada kama hii. Uovu mwingine ni kwa kuwa wametegemea la kubandikwa mtume uongo kwenye kufanya ushirikina huo. Makosa mangapi? Mawili. Kosa la kuabudu makaburi, kosa lingine la kukubali mashekhe kwamba azuliwe mtume ili lifane jambo kama hili. Ni pale waliposema idha a'yatkumul umuru fa'alaykum bi ahli alqubur. Subhanallah, yani mtu anasimama mbele ya umma katika hafla akasema mtume amesema, munapotatizwa na mambo, mkipata shida nyinyi ya mambo, fa'alaykum bi ahli alquburi, basi jilazimisheni na watu wa makaburi, jilazimisheni na makaburi. Mwenye kusikia hayo na aliyesema ni shekhe, aona kwamba kwa kwenda hata kupiga sijda katika kaburi si lolote chochote, mafhumu. Lakini hadithi yenyewe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema fahadha alhadithu kidhbun muftara, hadithi hii ni ya uongo, muftaran ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amezuliwa mtume sallallahu alaihi wasallam biijma'i alarifina bihadithi, kwa ijma'i ya wenye kujua hadithi zake. Lam yarwihi ahadun min alulama, hakupokea yoyote kati ya wanavyoni bidhalika, jambo kama hilo. Wala yujadu fi shay'in min kutubi alhadithi almu'tamada, haipatikani hadithi hii kwa kitabu chochote katika vitabu vyenye kutegemewa. Yani ukitatizika na mambo jilazimishe na watu wa makaburi. Lisitoshe, mashekhe hawa hawa wakawaangazia watu kwa kusema idha tahayyartum fil umuri, munapotatizwa tatizwa na mambo, fastainu bi ahli alquburi, takeni msaada kwa watu wa makaburi. Sasa mkisema hivyo jamani, nyinyi kuna walosoma hapa wanaonisikiza wengi, kuna ambao hawakusoma lakini waelewa mambo, lakini alosoma na asokusoma, sisi vipindi vitano kwenye swala tano, changazo kubwa tunalolichangaza katika Suratul Fatiha ni changazo gani jama? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Lakini kuzuke mashekhe kana ambao Suratul Fatiha hawakuielewa ama wakajitia hamnazo, hawazielewi Suratul Fatiha, kisha wakasema idha tahayyartum fil umuri fasta'inu bi ahli alqubur, munapotatizwa na mambo takeni msaada kwa watu wa makaburini. Fahadha kalamun mawdhu'un makdhubun biittifaqi alulama, maneno haya yamewekwa tu, amewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuyasema kwa itifaki ya wanavyoni. Isitoshe wakasema lau ahsana ahadukum dhannahu bihajarin nafa'ahu, lao mmoja wenu angekuwa na dhana mzuri kwa jiwe basi litanufaisha. Ndipo ukaona mitanga makaburini huisha, kwa sababu watu wameliwaza kisampulio, eti kwamba ukiwa na dhana mzuri kwa jiwe tu jua litakunufaisha.
Haya nalikunufaisha. Kwa hivyo itakuwa kunufaisha kule sawa na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokunufaisha shirk. Ndipo ukaona mtu akipewa mtanga kaburini uko tayari kuchukua, kwa sababu tayari kasumba zime.